Na kwa mfano nimeona leo hapa kwenye usharika wa Mlima Kola kuna brass band, kuna kwaya ya nani ya tarumbeta ambayo kila mmoja nafikiri ni shahidi, uimbaji wake umekuwa mzuri sana. Kwa hiyo tuimarishe, tupeleke vijana waende wakasome muziki, lakini vile vile tuimarishe uimbaji wa tarumbeta kwa sababu ni sehemu kubwa sana ya uimbaji wa kanisa letu, kuimba kwa tarumbeta. Na unaona kwamba kwa ajili hiyo hata baadaye zikawa zinatumika kwenye sherehe za harusi, kwenye hafla mbalimbali na watu wengine ambao wala sio Wakristo. Naona. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba tukiimarisha uimbaji wa tarumbeta tutapata nguvu kubwa zaidi ya washarika ambao mahudhurio yao yatakuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu watakuwa wanafurahishwa na hilo. Na tukishawapeleka vijana hawa wakisoma muziki, basi tuwawezeshe pia katika kuwa wao ni walimu wa walimu wengine, tuwapeleke wao wawe kama TOT fulani hivi, naona, ili waweze kuwafundisha wengine. Na wakati huo huo sharika zetu ziendelee kufufua vinanda au kununua vinanda vipya, keyboards, church piano nzuri sana ambazo zitawezesha kuleta mvuto mzuri katika ibada.
Asante sana mtazamaji wa KKKT Moro, tunaendelea kupata nasaha za baba yetu mchungaji Christopher ambaye pia ni mkuu wa jimbo. Baba, kwa kumalizia malizia kabisa, sisi kama vijana wako, lakini pia na mtazamaji wangu ambaye sasa hivi anakutazama pale kupitia chaneli yetu ya KKKT Moro, anatamani kusikia nasaha za baba mchungaji, lakini pia za mkuu wa jimbo mstaafu. Tafadhali tunaomba utupe nasaha zako kwa sisi vijana, lakini pia kwa ajili ya washirika ambao wanakutazama, kwa kanisa kwa ujumla, namna vile ambavyo wewe unaona yafaa kuweza kuzungumza na kanisa sasa ambalo linakusikiliza. Karibu sana baba.
Asante sana. Kwa kweli nashukuru tena kwa swali hilo. Na mimi ningependa kutoa nasaha kwa vijana. Najua Biblia imesema, Mungu amesema kwamba vijana ndio nguvu zake. Vijana wakiwa na nguvu, kanisa lina nguvu. Ningependa ujana huu utumike vizuri sana kwenye kanisa kwa ajili ya maendeleo ya kiroho ya kanisa. No. Kwa sababu ni kweli kwamba uimbaji wa vijana lakini sio uimbaji tu, shughuli mbalimbali za vijana zinapokuwa zinafanyika katika usharika zinaleta nguvu kubwa sana ya kiroho katika kanisa. Nikupe mfano kwamba uimbaji ulipoanza wa vijana pale Dar es Salaam na ukafanyika kama sanaa ya maonyesho, uimbaji uko kwa jinsi ya sanaa ya maonyesho, ulileta mvuto mkubwa sana, ulileta hali nzuri sana ya kiroho. Naona watu wengi wakawa wanahudhuria ibada kwa sababu walikuwa wanaona lile neno linatafsirika katika sanaa ya uimbaji ambayo inaonekana wazi kabisa. Sasa nafikiri vijana wana nani sana, wana hii ni fursa kubwa sana ya kuweza kuliendesha kanisa, kuliwezesha kanisa la Yesu Kristo kuendelea kuwa na nguvu kubwa katika jamii, nguvu kubwa ya kiroho katika jamii, kwa sababu wao wana nguvu, wanaweza kuzitumia hizo nguvu zao hata katika kuleta ibada kubwa za aina mbalimbali za kuweza kuwavuta vijana wengine. Kwa mfano kama kule Dar es Salaam kule Dayosisi ya Mashariki na Pwani kuna kitu kinaitwa Twenzetu kwa Yesu. Ni occasion ambayo inawavuta vijana wengi sana, wengi sana, mpaka kama ibada hiyo inafanyika nafikiri National Stadium, kwa sababu Ina involve vijana wengi sana. Kwa hiyo kwa vyovyote vijana wajifahamu kabisa kwamba wana fursa kubwa sana ya kutangaza Injili ya Yesu Kristo wakitumia ujana wao kwa njia iliyo sahihi. Naona si ujana wa mambo ya kihuni, hapana. Kwenye kanisa nafikiri lazima kutofautisha kwamba mimi ni kijana katika kanisa, ni kijana wa Yesu Kristo ambaye anataka kutumia nguvu zangu ili kuweza kuleta nguvu kubwa zaidi ya Injili katika nchi. Kanisa lisikike zaidi, na litasikika zaidi kwa njia ya vijana. Na wakiheshimu hilo, kwa kweli kutakuwa na hali nzuri sana. Mimi ningependa tu kuwaambia vijana waachane kabisa na mambo haya wanayoyaona katika mitandao ya kijamii yasiyokuwa ni sahihi. Kuna mambo mengi sana ambayo sio sahihi. Naona. Kwa mfano sasa, badala ya sisi kuwa vijana wanaangalia mambo ya mitandao ya kijamii ambayo sio ya Kikristo, kiwekeza nguvu zao vizuri, wataweza kutengeneza content kubwa sana, nzuri sana ya Kikristo, naona, na kuweza kuposti kwenye mitandao ya kijamii, na naamini kabisa kwamba itawasaidia vijana wengi sana, kwa sababu kama kijana akiona, akifungua kwenye mitandao ya kijamii akaona content ya Kikristo inayoendeshwa na vijana, naona, kwa vyovyote ataheshimu sana hiyo, naona, atajua kabisa kwamba kumbe inawezekana, naona, inawezekana na mimi nikawa mtu mzuri kuliko kufuata mambo ya hovyo. Kwa hiyo kwa kweli katika hali halisi hawa vijana walioko pembeni, walioko nje ya kanisa, wanaweza wasivutiwe sana na mahubiri ya kikawaida, lakini kama wakipata nafasi ya kuhubiriwa kwa njia ya content mbalimbali ambazo zinatengenezwa na kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii zinazohusu mambo mbalimbali, naamini kabisa kwamba watabadilika. No, watabadilika kabisa. Hawatakuwa wanajihusisha tena na mambo ya jinsi ya kujinyonga au jinsi ya kufanya nini au mambo machafu ya mambo ya uzinzi au ya kiuasherati. Hawatakuwa wanahusika nayo hiyo. No. Kwa hiyo mimi ningetoa ushauri huo kusema la kweli, kwamba vijana wapewe nguvu zaidi na wao wapokee hilo la nguvu zaidi kwa ajili ya kanisa na sio kwa ajili ya kitu kingine chochote, na itakuwa baraka kubwa kwao, kwa sababu Mungu ataona kwamba kweli hawa vijana ambao wapo na wanatumika kwa ajili yangu wanafanya kazi nzuri sana ya kuleta Injili kwa ulimwengu.